Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio yake hii bora, lengo kubwa ni kuletea maalumati na utaratibu uliokuwa bora kabisa, ili mradi wewe ambaye uko nyumbani, uko maeneo mbalimbali, unaweza ukafanya kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukiwa katika studio hii tuko na Dr. Mwamba Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kabla ya yote, kwanza leo naomba tumsalimie, na baada ya kumsalimia insha Allah tujue nini na kitu gani kinachokuendelea katika studio hii maalum. Salamu alaikum wa rahmatullahi doktor.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuko salama, kheri zinazidi kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mashallah. Mashallah, shukran sana. Kwa nini nasema doktor, kwa nini nasema Sheikh? Vyeo vyote hivi ni vya kwake, kwa sababu ukitaka kuingia katika masala ya tiba utampata Doktor Sheikh Yusuf Diwan. Ukitaka kwenda kwa masala ya taratibu zote kuhusu ulumul Quran na masomo mengine yote utampata Sheikh Yusuf Diwan. Mambo yote haya ni bahari zake, anaogelea vile atakavyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, alivyomwezesha, alivyomjalia. Naam, ndugu mtazamaji, leo tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lakini lengo kubwa mimi na wewe tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa kutoka kwa mwamba wa miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, naomba tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa kunako masala mbalimbali.
Naam. Sahih.
Nikiangalia katika ulimwengu huu au maisha ya sasa, ndiyo mambo ambayo yanakabili binadamu wengi sana, hususan hata mimi lazima naweza kawemo, kwa sababu unaangalia, naweza nikapata fursa ya kupata bajaji, au kuna mtu ana usafiri wake wa gari, au kuna mtu ana nyumba yake, au kuna mtu anamiliki viwanja na mashamba mengi chungu mzima, lakini ukaangalia katika vile vitu alivyovipata, katika hizo mali alizozichuma, akawa ni mtu mwenye kutengenezewa hasadi kulingana na biashara zake, au mali zake au mashamba yake na hata ya magari. Ajali kila siku zikawa zinatokea, lakini huyu mwenye shamba kila siku ni mwenye kudhulumiwa, lakini kila kitu kikatengenezwa katika mfumo wa hasadi. Sasa hapa doktor, mimi pamoja na ndugu mtazamaji, tunaomba tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa. Ni nini tunaweza tukafanya ili mimi mwenye bajaji yangu, yule mwenye usafiri wake wa gari ambao anatembelea, au mwenye biashara ya daladala ambayo kila siku kazi yake ni kupata ajali, aidha kuharibika barabarani, na mtu mwingine ambaye mwenye mashamba kazi yake kudhulumiwa, ni namna gani tunaweza tukafanya ili tukapata suluhu iliyokuwa bora kabisa na mafanikio yaliyokuwa bora katika mali zetu tunazozitafuta kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla Jalal sallallahu alayhi wasallam. Naam. Lil alam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam doktor.
Mwenyezi Mungu ametujalia tumepita katika njia za bwana mkubwa huyu ambaye ni bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi, namkusudia Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Naam. Ta. Mashallah. Allahu akbar.
Huyu bwana mkubwa yeye ni mwanachuoni, lakini kadhalika yeye ni tabibu miongoni mwa tiba, madaktari wakubwa kabisa ambao wametibu katika tiba za kiasli biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Mashallah. Tayyib.
Kwa hiyo nasi tumepita katika njia zake, kwa maana ukienda katika ulumu sharia tupo, na ukija katika ilmu tibbi tupo pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah. Rabbil alamin. Naam.
Kuna maneno ambayo umeyazungumza al-akhi Sheikh Ahmad, ya kwamba kuna watu inawezekana wakawa na vyombo vyao vya usafiri, lakini ikawa siku zote wao wapo gereji tu, ikawa baadhi ya nyakati wao ni ajali tu, baadhi ya nyakati wao ni watu wa kupata hasara katika vile vyombo vyao.
Naam, doktor. Tayib.
Nakumbuka yapo maneno ya bwana mkubwa Jibrin, huyu mwanachuoni ambaye anaitwa Jibrin, yeye aliwahi kusema, alisema akiongelea al-ain, kwa maana vijicho vya binadamu, faqad tusibu almasania, vinawezekana vile vijicho vikapata hata viwanda.
Mashallah.
Yani viwanda kwa maana kijicho kikaenda kudhuru katika kile kiwanda, lakini wasayarat, akasema hata vyuma kwa maana ya magari yanaweza yakasibiwa na vijicho, na katika kusibiwa na vijicho vinaweza kuleta athari ambayo ilikuwa kubwa, ikawa huyu mwanadamu siku zote utamuona gereji, siku zote utamuona ni mtu ambaye anayepata ajali mara kwa mara katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa hawa watu ambao wana mashakili haya na wale ambao wana mashakili mazito katika majumba yao na wale ambao wana mashakili mazito katika viwanja vyao au mashamba yao, wamekuwa ni watu wanaibiwa sana katika mashamba yao, wamekuwa ni watu wanavamiwa sana ndani ya majumba yao, wamekuwa ni watu ambao wanafanyiwa dhulma za hapa na pale.
Naam.
Hawa tunawaelekeza jambo gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wawe katika hisni ya Allah, katika hifadhi au kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yao yaweze kwenda vizuri.
Allah. Mashallah. Naam.
Hapa ni mahala pazuri sana, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Bila shaka tunasema kuna katika Qur'an kuna ayatul hifdhi, kwa maana zipo aya ukijua zile njia zake ya namna ya kupita kufikia katika hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia hifadhi, kwa maana gari zako zitafanya kazi vizuri, kwa maana viwanja vyako vitakuwa katika salama na amani, kwa maana nyumba yako itakuwa katika usalama wa kutosha, lakini kadhalika mashamba yako yatakuwa katika amani iliyokuwa bora, viwanda na hata fedha zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal. Mashallah. Wa ta'ala. Naam.
Lakini hapa kuna njia za msingi al-akhi Sheikh Ahmad, sio kujisomea somea tu, panasomwa kwa taratibu zake.
Naam.
Tumesema mara nyingi sana na tunaendelea kusema ya kwamba kuna tofauti namna ambavyo mtu unavyoisoma Qur'ani katika visimamo vya swala, na kuna tofauti kubwa namna unavyoisoma Qur'ani tibian katika masala ya kitiba, na kuna tofauti namna unavyoisoma Qur'an katika masala ya khitima.
Naam.
Kuna tofauti kubwa na namna unavyoisoma Qur'an kama mauidha, pia kuna tofauti kubwa sana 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 kabisa. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama ayatul hifdhi ala ruhi wal mali min alquran. Kwa maana tutakwenda kutazama kwa uchache ni aya hizi ni namna gani unaweza ukazisoma kwa ajili ya hifdhi, kwa maana kutengeneza kinga kwako wewe mwenyewe, usiwe ni mtu ambaye unavamiwa mara kwa mara na majambazi, ili kadhalika Allah akulinde kutokana na majambazi na vitimbwi vyao.
Naam.
Lakini kadhalika walmali, na hata mali yako, duka lako, biashara zako, mashamba yako, magari yako, na viwanda vyako na mfano wa hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika hisni, kwa maana katika kinga. Jambo la msingi kabisa ambalo linalohitajika ni wewe mwanzo uanze kuandika Suratul Fatiha. Nikisema Suratul Fatiha kwa maana nakusudia a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Mashallah.
Amin. Hii ndiyo suratu Al-Fatiha.
Al-Fatiha. Naam.
Kisha baada ya hapo utasoma Ayatul Kursi, kwa maana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Mashaallah.
Tayib, hizi ndio aya mbili miongoni mwa aya za hifdhi zilizo ndani ya Qur'an.
Naam.
Maana yake Suratul Fatiha nakusudia sura nzima na nakusudia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hizi ni miongoni mwa zile sura au aya ambazo ni za hifdhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jambo la kwanza utaanza kuziandika kwa maana Suratul Fatiha na utaandika Ayatul Kursi bizafarani, utaandika kwa nini?
Kwa zafarani.
Kwa zafarani. Kisha baada ya hapo watamhu bimai zamzama au mail matar, alafu utaifuta imma kwa maji ya Zamzam au kwa maji ya mvua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mvua wa taala. Naam.
Hapa kuna mtu inawezekana akasema kombe ni haramu. Atakayesema hivyo huyo mtu atakuwa anachekesha. Huyu bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi, bwana mkubwa Ibn al-Qayyim Al-Jawziya, huyu bwana mkubwa ameieleza kutoka kwa Sheikh Ibn Taymiyyah katika hali ya aina moja au nyingine kwamba kuandika kombe haina shaka wala haina tatizo maadamu kombe inaandikwa bimidadin mubahin, kwa maana kwa wino wa halali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Anasema yuktabu fi inain. Huyu bwana mkubwa anasema inaweza kuandikwa katika chombo nadhifin, chombo kisafi kabisa, zikaandikwa aya za Qur'ani au duaul ma'thurat au dua zilizopokelewa kutoka kwa masahaba au tabi'i au tabi'i tabi'in au dua yoyote ambayo wewe unaweza ukaiandaa ikawa na maneno yanayoeleweka vizuri katika maana nzuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala.
Anasema unaweza kuandika watashrabu minhu, na unaweza ukanywa kutokana na hiyo kombe, wayurash au kurashia katika mahala fulani. Haya ni maneno ya Ibnul Qayyim ameyanukuu kutoka kwa shekh wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa utaandika Suratul Fatiha, utaandika na Ayatul Kursi kwa zaafaran, alafu utafuta kwa maji ya Zamzam au kwa maji ya mvua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mvua. Naam.
Kisha baada ya hapo wataqra'u Suratul Fatiha, umeshaifuta kwa maji ya mvua au maji ya Zamzam, kisha utaisomea Suratul Fatiha mara 114 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana biadadi suwari lquran, kwa idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zamzam. Quran. Naam.
Kisha baada ya hapo Ayatul Kursi, kisha utasomea Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 1111 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kumaliza kusomea kwa maana Suratul Fatiha mara 114 na Ayatul Kursi mara 1111, kisha utasema maneno haya mara 100. Utasema Allahumma anfa'na bihurmatihi wahfadhna kama hafadhta alqur'ana ya rabbal alamin.
Naam.
Allahumma anfa'na bihurmatihi wahfadhna kama hafadhta alqur'ana ya rabbal alamin. Yani utasema Allahumma anfa'na bihurmatihi wahfadhna kama hafadhta alquran ya rabbal alamin.
Mashallah.
Allahumma anfa'na bihurmatihi واحفظنا كما حفظت القرآن يا رب العالمين.
Allahumma anfa'na bihurmatihi wahfadhna kama hafadhta alquran ya rabbal alamin.
Mashaallah.
Mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
100.
Kisha baada ya hapo, wewe ambaye unavamiwa sana mara kwa mara na maadui wa kuletea madhara, chukua ile kombe ioge katika maeneo yaliyo safi na nusu yake kunywa kwa nia maalum. Mwambie Mola wangu kwa kisomo nilichosoma, Mola wangu kwa haya niliyoyafanya, jaalia iwe ni hifdhi, ni kinga kwangu kutokana na maadui zangu, kutokana na hasadi, kutokana na vijicho, kutokana na sihiri, kutokana na ujambazi ambao umekuwa ukinivaa mara kwa mara. Mola wangu wewe ni muweza wa kila jambo, na kuomba nifanye hili kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na kama ni maeneo labda ni nyumba, waturash utarashi katika ile nyumba yako au kiwanja au shamba au gari au bajaji au pikipiki, au kama ni kiwanda, fanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Allah atajalia awewe pamoja na mali zako katika hisni, katika kinga ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya utaratibu huu, na bila shaka jiwekee utaratibu wa kurejea kila mara unafanya utaratibu huu, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Tumetoa maalumati haya ili ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwenyewe. Naam.
Lau kama utataka sisi tukufanyie, inawezekana mahala popote pale ulipo duniani, katika nchi yoyote pale ulipo duniani, inawezekana tukakufanyia, lakini ipo kanuni inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kushughulika na yako, bila shaka hauwezi kuepuka gharama, lazima ulipe gharama ili watu waache yao na wadili na yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana. Subhanahu wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Tayyib.
Tumepata kuona mambo yaliyokuwa bora kabisa, tumepata faida nyingi sana kunako namna ambavyo wewe na mimi ndugu mtazamaji tumekaa kwa utaratibu bora sana, tukapata maalumati ni namna gani mimi ambaye ninahangaika na kiwanja changu, wewe ambaye unasumbuka na biashara yako, au yule ambaye anahangaika na usafiri wake kila siku, ajali ni yeye, gereji ni yeye, lakini watu wenye viwanja wanadhulumiwa sana. Sasa kuna utaratibu ameutoa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Al-Fatiha unaisoma mara 114, lakini utasoma Ayatul Kursi 1111, lakini kuna maneno pia amesema utayasoma mara 100 kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa, kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile akasema kama ukihitaji kumshughulisha yeye Sheikh Yusuf Diwan, na mimi naamini wapo vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapenda sana wenyewe wafanyiwe na Sheikh Yusuf Diwan, wanasubiri tu ile fursa. Hasa fursa ni kuna hizo namba unazoziona katika skrini yako hapo chini, basi hizo namba utazichukua, utamtafuta Sheikh Yusuf Diwan ili upate utaratibu wake aliokamilisha kwa utaratibu bora kabisa, kutokana na baraka na karama na vipawa alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayafanye mambo haya kwa utaratibu. Aidha una kiwanja, una usafiri wako, labda una mali yako yoyote, pesa zako ukizitafuta lakini hazikai, basi unaona Dr. Sheikh Yusuf Diwan, wasiliana naye moja kwa moja ili mambo yaweze kwenda katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini haya yaliyopo leo ni madogo zaidi, kuna mambo mengine mengi yanakuja hivi punde insha Allah. Tusikose kufuatilia kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.